Inonga Baka ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, alikuwa akidai pesa zake fidia, na Simba mpaka wanamalizana naye walishamalizana naye kila kitu na kumpa. Lakini vile vile klabu ya soka ya Simba huwa ina usda moja tu inapokuwa inafanya, inapokuwa ikitaka kumalizana na mchezaji wanampa kile kinachoitwa hii ni kaanzie nayo safari ya huko unakokwenda, nikiwa namaanisha kama kifuta jasho.
Chama walimpa shilingi ngapi?
Eh?
Chama walimpa shilingi ngapi? Na amekaa pale muda mrefu, walimpa shilingi ngapi?
Astayari ule mkataba ulikuwa ushaisha.
Ah, shilingi ngapi? Sikivuta jasho. Wewe usiwabebe watu hao na mbeleko ya kanga bana.
Eh?
Unawabeba watu na mbeleko ya kanga wakati inachanika inaonekana. Wewe vipi?
Kwa hiyo kuniambia kile kinachofanywa na Simba sasa, nyinyi hamtaki kujifunza.
Kinachofanya nini? Sisi brother tunakuchukua wewe uje kucheza mpira. Ukilegea au kucheza mpira sisi tunaachana na wewe.
Eh?
Eh.
Sasa mwachane kwa amani.
Kwani nani kapigwa bakora pale? Kuna mtu kashitaki kapigwa bakora au anadai hela?
Anadai pesa.
Sasa pesa si kitu cha kawaida, anadaiwa nchi. Wewe hujui kama Tanzania ina madeni vile vile? Unacheka.
Eh?
Kudaiwa sio jambo la ajabu. Kudaiwa sio jambo la ajabu mjukuu wangu.
Ila jambo la ajabu.
Mimi hapa mwenyewe unaniona naongea hapa, lakini kuna watu wananidai 10,000, 20,000.
Eh.
Umeona? Kudaiwa sio jambo la ajabu. Ili mradi kwamba unatakiwa ulipe.
Kikubwa tu ni kulipa.
Swali kama macho juu, wasajili tena, wale watakuwa kama Mazembe, wasajili. Ngoma jana.
Lakini wameshafuzu.
Eh?
Wameshafuzu.
Nani?
Si Simba.
Eh. Kufuzu kwa Simba kwani kunasaidia nini?
Wewe unafikiri hili lungu lingewakuta Yanga?
Kwani hii robo ile mara ya kwanza, hii robo ya ngapi?
Hili lungu lingewakuta Yanga.
Robo hii ya ngapi?
Kwa Simba ni ya sita hii.
Sasa nini anachokifanya? Nini anachokifanya?
Kwa Yanga je?
Eh?
Kwa Yanga robo ya ngapi?
Yanga ameingia fainali. Hayo mashindano ya kina mama.
Mimi nimeuliza robo.
Hayo mashindano ya kina mama wanaocheza huko uwanja.
Mimi nimeuliza robo.
Ni ngoja kwanza nikwambie. Na kuanzia haya mashindano ya kina mama walikuwa watoto. Umeona hiyo? Tumefika fainali. Tumeshindwa kuchukua kikombe kile kwa kanuni. Lakini wao wameshaingia robo hii, robo ya sita. Mimi nimeingia robo manini klabu bingwa, wamenidhulumu wa South Africa na rais wao akiwa juu nini? Rais wa mpira alikuwa juu pale.
Umezulumiwa tena? Umezulumiwa tena?
Wametudhulumu.
Eh.
Ndio nakwambia. Na kama wangeachia wakatuachia lile goli letu. Umeona hiyo? Sisi ilikuwa nusu mpaka kombe lenyewe tunacheza fainali.
Eh?
Ndio hivyo na ilikuwa.
Ilikuwa?
Yanga ilikuwa ya moto. Yanga ilikuwa ya moto. Wametudhulumu wale Mamelodi Sundowns.
Mbona nishikie?
Goli letu moja. Wametudhulumu. Goli letu ile wamedhulumu.
Ah?
Sasa unafanyaje? Haya, Simba alizulumiwa na nani goli?
Simba.
La kwenda robo finali, la kwenda nusu finali, kwenye robo kwenda nusu finali alizulumiwa na nani?
Kwani nyewe mlizulumiwa?
Wewe uoni? Refari katudhulumu.
Sasa wao wakisema hivyo mechi ya Orlando Pirates nao pia wasemaje?
Ni nani na nani?
Pale pale Afrika Kusini.
Ndio nakwambiaje?
Simba na Orlando hakwenda nusu.
Ndio nakwambiaje? Sisi tunaongea binafsi, yara binafsi yangu.
Eh.
Wewe na mimi baba mmoja, lakini hakuna hata siku moja unaweza kusema maskini baba yetu, utasema maskini babangu.
Ndo nauliza swali kwa upande wa Simba.
Unalijua kwanza hilo?
Nalielewa ndo maana nimeuliza.
Wote mna uchungu, lakini hamwezi kusema baba yetu, baba yetu, hakuna babangu, maskini babangu. Umeona? Sasa tunalalamika sisi tuliodhulumiwa na wale Mamelodi Sundowns. Rais alikuwa juu pale wa klabu ya mpira alikuwa juu pale.
Eh.
Yule refa anatudhulumu. Tunamwambia nenda kule, anasema kule hakuna kitu, imekufa ile. Unanielewa? Sasa ndio ujue dhuluma hiyo.
Niko nakukumbusha tukio jingine la Simba dhidi ya Wydad, Mohamed wa tano pale.
Ah, tukio gani?
Jean Otos Baleke anapiga goli, watu wanalikataa.
Eh.
Mwamuzi ananyanyua kibendera. Ukiangalia move ya goli sio offside, lakini mwamuzi tayari amekwisha kunyanyua kibendera, watu wanaendelea, Simba anatoka.
Sasa ile afadhali angesema kwamba kumetokea faulo. Kasemaje siku ile?
Mimi nimekukumbusha.
Huyo mwamuzi kapiga kama nini kwa Baleke kazidi.
Eh.
Ah, lile goli lilisemwaje?
Kwa picha za marejeo.
Ah, usinifananishe kitu kingine tofauti.
Kwa picha za marejeo.
Pua, mdomo, masikio. Pua, mdomo, masikio na macho yamekaa kwenye kichwa. Lakini kila kitu kina kazi yake.
Kwa maana hiyo ukisema hivyo, mechi ya kwanza hapa Simba alishinda. Kule Simba kaenda 2-1. Kama Simba angepewa goli lile, mechi kwa aggregate ingeenda 2-2, Simba alipata goli la ugenini, Wydad angetoka.
Nimekwambiaje? Mimi nimezulumiwa. Mimi nimezulumiwa. Wewe nani unaitwa?
Derek.
Diriki, umenizulumu.
Siwezi kusema kwamba Dili Kinani mdhulumu na Solo Yanga, sijui Salumu, sijui nani.
Kwa hiyo kudhulumiwa kwa Yanga ni haki.
Mimi ulinidhulumu. Lile goli limekataliwa kwa sababu gani nakuuliza?
La Yanga. Si alikuwa goli?
Alikuwa goli limepita juu, alikuwa goli limeingia ndani, alikuwa goli vipi?
Ili goli liingie ndani lazima lifanyaje?
Yule jamaa unamfahamu yule Motsepe, si ndo Motsepe?
Motsepe.
Si ndo rais wa mpira wa nini?
Wakafu.
Alipokuja hapa Zanzibar alipoulizwa alisemaje? Alisemaje?
Kwa picha za marejeo.
Alisemaje?
Kwa picha za marejeo.
Ile live kaongea, alisemaje?
Kwa picha za marejeo.
Ile live alisemaje?
Alisemaje kwani?
Alisema lile lilikuwa goli lakini udhaifu wa nani?
Wa mwamuzi. Kwa hiyo kwa Simba tunakubali.
Na mwamuzi, ngoja. Mwamuzi anapata udhaifu kutokana na nyinyi.
Tukubali basi kitu kimoja kwanza mzee Chembela.
Niambie.
Likitokea kwa Simba sio madhaifu ya mwamuzi. Likitokea kwa Yanga ni madhaifu ya mwamuzi.
Mimi sijakwambia kwamba lile goli alofunga Baleke, umeona? Yaani Simba wamedhulumiwa madhaifu ya nini? Ya nani? Ya refari. Hakuna waliouliza. Kuna nani kiongozi gani aliuliza au mchezaji gani aliuliza au aliuliza kwamba goli letu limekataliwa kwa sababu gani? Sisi tuliuliza, wewe Motsepe umekuja hapa Tanzania, lile goli letu lilikuwaje? Akasema lile goli lakini udhaifu wa
Wa mwamuzi.
mimi na sauti kali sio kama Ahmed Ally ujue. Au sikii?
Wewe kama?
Mimi na sauti kali tofauti na Ahmed Ally.
Kwani Ahmed Ally anaongeaje?
Sauti yake nyembamba.
Inafanyaje anaongeaje? Ahmed Ally anaongeaje?
Sauti yake nyembamba.
Yeye anaongeaje?
Yanga wamefungiwa kusajili. Sasa hivi aseme kama tumefunguliwa kusajili, aseme. Aseme naye.
Jana simuona kwanza kashuka na
Yeye atamke. Yule kasuka nini yule kawadhulumu watu wa Simba yule wachezaji. Si hawa wavaa jezi hawa ndio wamedhulumiwa hawa.
Wale?
Hawa wavaa jezi wamedhulumiwa.
Kwa nini?
Muulize kakata tiketi ya kukata. Kafa leo analisi nani?
Sasa wewe shilingi 5,000 tu.
Leo umekufa analisi nani tiketi yako?
Mashabiki wa Simba walaumu 5,000.
Nani? Kwani unafikiri watu wamekata tiketi za 5,000 5,000?
Mashabiki wa Simba hata wala lokata 150,000.
Ndio nakwambia dhuluma.
Watu wa Simba wana hela mzee Chembela.
Blaza, hakuna rais yote anatengeneza kibubu cha kuweka hela, hamna.
Ila Simba wana hela.
Wale wana kibubu, nini muhindi yule. Shakata. Blaza, muhindi sisi marehemu yule alitaka kutudhulumu klabu yetu.
Manchi
Muhindi mtu wa biashara sio wa mpira.
alikuwa anaitaka mzigo wenu.
Sasa kaja akatupigia hesabu chungu mzima. Ili mradi achukue. Mama Kaluma akasema hamna, hamna biashara hiyo hamna. Umetoa hela kwa mapenzi yako na ukae kimya hapa kiondoki kitu. Sasa waambie wameambiwa huyu jamaa hapa ana jezi ya nini ya jamaa mikia. Wameambiwa kwamba kuna bilioni 20. Wameiona? Kuna mmoja alikuja akakataa, hamna ile bilioni 20. Angalia aibu inapotoka hiyo.
Hasa kama saizi ubaya ubwela unafikiri wataongeaje?
Ubaya ubwela unasaidia nini? Sisi udugu umara. Wao ubaya ubwela, sisi udugu umara.
Na kwa taarifa wakati juzi Simba jana wakati Simba anashuka alfajiri wametua na MC Alger.
Sasa ndio nini? Wewe ukipatana na mke wangu ndio mkeo. Hata kwa wewe utakuwa bado una akili tu.
Wanakuja kuwasaidia kumaliza shughuli kwa Mkapa.
Ndio nakwambia utakuwa bado una akili, yule atabaki kuwa mke wangu. Babu yangu mimi aliniambiaje? Ukinunua dhahabu, ukinunua siji nini, kumpa mke wa mtu wewe mpumbavu. Sifa upati wewe. Sifa anapata mwenye mke. Sasa yule kuja naye yule mtu ndio nataka kucheza naye mimi. Ndio nini sasa? Inasaidia nini? Waliwazuia super nini nini? Waliwazuia Mazembe asipande basi. Wamechukua gongo ngapi? Waliwazuia Mazembe msipande basi hilo. Siji msifanyeje? Wamechukua gongo ngapi hapa?
Mnawaweza Waarabu sasa?
Blaza, kuna timu ilivunja kila, yani benchi lake la ufundi na viongozi wake.
Bolzadadi. Si uchawi ule.
Alifungwa wapi yule?
Uchawi ule.
Alifungwa wapi?
Kwa Mkapa.
Alifungwa kwa Mkapa yule. Wewe vipi unaota?
Bolzadadi.
Wale wamepigwa goli moja kule na Aziz Ki wakavunja benchi lao la ufundi.
Ile sina nilio Afrikeni wale.
Sasa mbona walivunja?
Hata Bolzadadi si walivunja?
Sasa nani aliwavunjisha? Simba hawapo?
Mbona Simba washavunja nao?
Simba hawapo nakuuliza,
Si huyu juzi kampiga nje ndani watu wamevunja jeneza.
wakuwasaidia hawapo?
Sfaxien ule pale kavunja jana benchi lake la ufundi.
Blaza, wewe ukimlipia nauli mke wangu kwenye daladala, wewe mpumbavu tu. Tukishuka nashuka naye mimi. Shuki naye wewe.
Ukifanyaje?
Nikishuka nashuka naye mimi. Umeona? Itakuwa wewe umelipa hela tu kwa tamaa yako. Sasa wale kuja nao, wacha waje nao na sisi tupo.
Makundi Simba kule Simba alipigwa moja bakashinda.
Yule anafungwa.
Kwa hiyo Simba alobebwa alonyimwa wapi?
Yule nani yule nani SM nini?
SM Chuma mbili.
Anapigwa hizo. Utakuja kuniambia.
Kwa Mkapa hapa.
Pale pale.
Yangu macho tusubiri dakika 90.
Wewe tusubiri dakika 90.
Inshallah. Shukrani sana mzee Tembele.
Haya, asante sana.